Kwenye ghala la bodi ya kuhifadhi nafaka nchini, magunia ya mahindi yamerundikana, yote haya chini ya gharama ya mkulima, swala ambalo limeibua ghadhabu miongoni mwa wakulima wa mahindi kutoka eneo la North Rift ambao wanadai hawana lolote la kujivunia kutoka kwa kilimo cha mahindi, wakisema kwamba licha ya kupokea malipo duni ya mahindi, wanalazimika kuleta mahindi yao katika ghala hili na kulazimika kusubiri hadi pale wanunuzi wa mahindi watakapopatikana.
Wametueleza ya kwamba tulete mahindi yetu kwa store ili sihifadhiwe, siwekwe, tusipate pesa, ili watafute soko ambaye ni soko ambaye haijulikani itapatikana wakati gani.
Kinachowatonesha kidonda ni kwamba wanatozwa shilingi 60 kwa kila gunia na shilingi 10 kila mwezi zinazotumiwa kuzuia sumu ya aflatoxin, gharama ya ziada ambayo baadhi ya wakulima wanadai hawawezi kumudu. Lakini kulingana na mkurugenzi mkuu wa bodi hii Gideon Misoi, mpango huu wa kisasa unalenga kuwafaidi wakulima hasa palipo na zao nono.
The farmer will be issued with a receipt. That receipt, the farmer is at liberty at any given time either to sell it to any buyer, to go and sell it in a commodity exchange, or as I told you, to take it to the bank. Now, whoever will buy the receipt from the farmer now owns the maize of that farmer, and he can pick it at any time.
Katika kipindi cha majuma mawili pekee, takriban magunia 20,000 ya mahindi yamepokelewa katika ghala hili, na sasa serikali kwa ushirikiano wa bodi hii inanuia kuweka sheria za kudhibiti sekta ya kibinafsi na ile ya umma ili kuona kuwa wakulima hawakiuki sheria za ubora. Upande mwingine, wakulima wa mahindi wameitaka serikali kununua mahindi yao kwa shilingi 2,300 kila gunia.